Bwana anamhitaji.
Bwana anamhitaji. Ehe. Tumsifu Yesu Kristo. Endelea.
Wale watumwa wakaenda wakakuta kila kitu kama vile Yesu alivyokuwa amewaambia. Walipokuwa wanamfungua yule mwanapunda, mwenyewe akawauliza,
Wakati wanamfungua mwanapunda mwenyewe, kumbe alikuwa na mwenyewe.
mbona mnamfungua huyu mwanapunda?
Mwambie mwenzio, punda alikuwa na mwenyewe aliyekuwa amemfunga, kwa alifungwa kihalali, sio kafungwa na mwenyewe. Sasa mwenyewe akauliza,
Mbona mnamfungua huyu mwanapunda?
mbona mnamfungua mwanapunda? Fuateni kanuni, mbona mnamfungua tu mwanapunda?
Wale wanafunzi wakamjibu, Bwana anamhitaji.
Wakajibu, Bwana anamhitaji. Kesi ikaisha. Mwambie mwenzio, kesi ikaisha. Haleluya, haleluya, haleluya. Kitu gani najaribu kukwambia? Kuna saa Mungu hatumii kanuni, anatumia oda. Hatumii kanuni. Kuna saa anaweza akaja kwa kanuni na akatembea kwenye sheria na kanuni na akatembea sasa na mfumo aliyouweka, lakini kuna saa akija kama mwana mapinduzi, kuna saa akija kwa ajili ya kila alichokusudia kwenye maisha yako, hahitaji kanuni, hahitaji sheria, hahitaji mifumo. Punda alikuwa na mwenyewe, alifungwa pale, hatujui alifungwa kwa muda gani, lakini Biblia inasema alifungwa na alikuwa analindwa asije akafunguliwa bila ridhaa ya waliomfunga. Lakini Yesu amefika mahali anatakiwa kuingia Yerusalemu, hawezi kuingia peke yake, anatakiwa ingie na punda, hawezi kuingia mwenyewe. Imeandikwa lazima apande punda, mtoto wa punda. Kwa hiyo hawezi ingia Yerusalemu mpaka apate punda, lakini punda anayetaka kuingia naye Yerusalemu kafungwa, na si tu kwamba kafungwa kwa kuonewa, ni mali ya wenyewe na wamemfunga kihalali. Lakini imefika saa ya kumpanda aingie Yerusalemu, hahitaji maelekezo, hahitaji kikao, hahitaji kanuni, hahitaji sheria. Anachotaka, anataka punda wa kwenda Yerusalemu. Anatuma, anasema nendeni mtamkuta amefungwa. Ninajua waliomfunga wamemfunga kwa haki, kwa sababu ni punda wa kwao, lakini mfungueni, mleteni hapa. Wakawauliza, kwa sababu wanajua walichokusudia wakati wanamfunga, wanajua. Wakawauliza, mbona mnamfungua? Wakiwauliza, waambieni Bwana anaja naye, Bwana anamhitaji saa hii, kuna kitu amekusudia kwake saa hii, kuna mazingira anayotaka kwake saa hii. Kitu gani najaribu kukwambia? Kuna saa Mungu akija kwako hahitaji kanuni. Sikatai ya kwamba kuna vitu vya kwenu vimekufunga, sikatai una mtu wa ukoo, sikatai una laana za kwenu, sikatai. Lakini ikifika saa Yesu anataka aingie Yerusalemu pamoja na wewe. Ikifika saa Yesu anataka akae juu yako, aende Yerusalemu pamoja na wewe. Hawezi kukatisha safari yake, hawezi kukatisha maono aliyoyatumikia. Amekaa hapo muda mrefu, miaka 3, alafu anakosa punda wa kwenda Yerusalemu kwa sababu tu punda amefungwa. Oh, Mungu hayupo namna hiyo, ataingia kwa punda aliyefungwa. Anasema mfungueni, mleteni hapa. Wakiwauliza waambieni Bwana anaja naye, Bwana anaja naye. Na waliposikia neno wakajua hii ni oda, hatuwezi kuleta mashtaka mezani. Hii ni oda, hakuna mahali pa kwenda kushtaki. Aliyemuumba punda anamtaka punda wake, aliyemuunda punda anataka aingie na punda wake New Yerusalemu. Kitu gani nakwambia? Kuna mahali Mungu anataka kwenda kwa mwaka huu. Inawezekana wewe ni punda huko hapa, lakini Yesu anataka apande juu yako, aingie kwenye familia yako. Haingii peke yake, anaingia na punda. Inawezekana kwenye kijiji chako umeomba muda mrefu, lakini huu ni mwaka ambao Mungu anataka aingie kwenye hicho kijiji, aingie kwenye huo ukoo, aingie Yerusalemu ya kwako, lakini haingii peke yake, lazima aingie amepanda punda, mtoto wa punda. Na inawezekana punda uliandaliwa ili Yesu akubebe aingie na wewe. Inawezekana umefungwa miaka 5, umefungwa miaka 6, umefungwa miaka 7, umefungwa miaka 10, lakini inapofika saa ya kwenda Yerusalemu, anataka itembelee Yerusalemu yako, aingie kwenye nyumba yako, aingie kwenye biashara yako, aingie kwenye familia yako, aingie mahali ambapo anataka kuingia. Hana punda mwingine zaidi yako. Oh, usije ukaniambia oh, kwetu kuna laana ya ukoo. Hata yeye anajua kuna laana ya ukoo, lakini anasema punda lazima apande Yerusalemu, tutakwenda. Mfungueni, Bwana anaja naye. Haijalishi wameweka walinzi wengi kiasi gani, ona imetoka, mfungueni, Bwana anaja naye.
Kiasi gani? Ona imetoka, mfungueni, Bwana anaja naye. Haijalishi wameweka vikwazo miaka mingapi. Oh, saa ya Yesu kwenda Yerusalemu ikifika, lazima punda afunguliwe, lazima punda, haijalishi amefungwa kihalali au si kihalali, lakini akija kama Mungu hahitaji kanuni. Haleluya, haleluya, haleluya. Hahitaji kanuni. Anachotaka punda wa kuingia Yerusalemu. Kama mwaka huu Mungu ametupa, hakuna mahali anataka afike ajulikane. Kama ni mwaka wa utukufu, unajua maana ya utukufu? Kujulikana kwa Mungu, kujifunua kwa Mungu. Kama Mungu anataka ajulikane kwenye familia yako, ujue wewe ni punda kwenye hiyo familia. Kama Mungu anataka aonekane kwenye ukoo wako, anatafuta punda. Ajulikane kwenye kijiji chako, anachotafuta ni punda wa kwenda kijiji hicho. Hawezi kuingia peke yake, anaingia na punda, anapanda punda, mwana wa punda. Na inawezekana kabisa ni wewe umeandaliwa kwa mwaka huu, hujavuka bahati mbaya. Kuna namna Mungu amekuandaa, anataka akupande kama mwanapunda, aingie kwenye ile eneo. Oh, na ukishambeba Yesu kwa staili hiyo, haijalishi madhaifu ulionayo, haijalishi uko ndani umekaakaaje. Oh, kama Yesu yuko juu yako, watatandika na kanga, wataweka na majani juu, watasema Hosana mwana wa Daudi. Wataimba watasema Hosana mwana wa Daudi, kwa sababu saa hiyo hauangalii udhaifu wa punda tena, anaangalia uwezo wa aliyempanda punda. Haangalii punda tena, anaangalia aliyoko juu ya punda. Oh, utashangaa ni wale wale waliokudharau wanainua matawi wanasema Hosana mwana wa Daudi. Ni wale wale waliokupinga, utashangaa wanakuja mbele zako. Kitu gani kinatokea? Usije ukafikiri wanakutandikia wewe kanga. Wanatandikia Yesu uliyembeba juu yako. Wewe umekaa kama punda, Yesu uliyebeba juu yako. Oh, ninakwambia ndio maana haijalishi unapita mahali gani, kaa na Yesu, ruhusu Yesu akutumie tu. Haijalishi udhaifu ulio nao, oh, ruhusu tu neema ya Bwana ikae juu yako. Haijalishi umekwama kiasi gani, ruhusu tu neema ya Bwana ikae juu yako. Kuna saa ya kwenda Yerusalemu, kuna muda ambao Mungu atasema imetosha, imetosha, huyu namtaka kwa ajili ya jambo hili, imetosha, imetosha. Hii ni saa ya kutumika sasa, imetosha, imetosha. Kipawa kilichoko ndani yake lazima kiinuke. Oh, wataweka mawe, kitainukia upande wa pili, wataweka mawe, kitainukia upande wa tatu, wataweka mawe, kitainukia kona nyingine. Kwani saa Mungu akija kama Mungu hahitaji mjadala. Anaweka kikao na nani? Anaweka kikao na nani? Kawaulize waliofanya mapinduzi kama walikaa kikao na wanaotaka kuwapindua. Haleluya, haleluya, haleluya. Jambo la pili, jambo la pili, kitu kingine ambacho Mungu anataka kupindua kwenye maisha yako ni viti vya enzi vinavyokufanya usisonge mbele kwenye kile ulichokusudiwa. Ni viti vya enzi vinavyokufanya usisonge mbele kwenye kile ulichokusudiwa. Viti vya enzi maana yake nini? Ngoja labda nikupe muhtasari kidogo. Tunaposema viti vya enzi tunamaanisha nini? Ni mfumo wa kiutawala ulioko kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Si kama unaelewa kwamba mfumo unaweza ukakustopisha unachotaka kufanya. Mfumo wa kiutawala. Hata Yesu alipokuja alikuta mfumo wa kiutawala kiroho na kimwili. Vita yake ya kwanza baada ya kuzaliwa alipambana na nani? Herode. Kwani ni mfumo wa kiutawala. Ukishasikia viti vya enzi, usije ukapiga macho yako kwenye kiti kama kiti. Ni mfumo wa kiutawala kwenye ulimwengu wa roho na wa mwili. Ndio maana tunapoombea kiti hatuombei kiti, tunaombea mfumo. Haleluya, haleluya, haleluya. Ukisoma Luka sura ya kwanza, Luka 1:32 na 33, utaona kitu ninachokueleza. Yatenda haraka kidogo, imebaki pointi moja. Luka 1:32 na 33. Anasemaje?
Luka
Huyo atakuwa mkuu, atakuwa mwana wa aliye juu, Na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi. Hebu sema atampa kiti. Atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nataka uone nini? Kiti cha enzi ni mfumo wa kiutawala. Baba yake atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake, naye atamiliki. Atamiliki kupitia nini? Kiti cha enzi. Atamiliki katika Yuda, na ufalme wake hautakuwa wa mwisho, hautakuwa na mwisho. Kwa nini? Alipewa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ukishasikia kiti cha enzi ni mfumo wa kiutawala wa kiroho na wa kimwili ambao unaweza ukazuia alichokusudia Mungu kwenye maisha yako. Unaweza ukapinga anachotaka Mungu kwenye maisha yako. Na ili uweze kufika alikotaka Mungu ufike, kuna saa anaweza akakufungua kwenye hivyo viti. Kuna saa atafanya mapinduzi. Haleluya. Unajua maana kufanya mapinduzi ni kumuondoa aliyekaa kwenye kiti na kumweka mwingine, iwe ni cha kiroho, iwe ni cha kimwili. Sasa anasema atatawala hata milele. Sasa unisikilize, shetani anapotaka kufanya vita na wewe, kuzuia ulichobeba ndani yako na kuzuia hatima yako, sehemu moja hapo ambayo atapita ni kwenye kiti cha enzi kinachokutawala kiroho na kimwili. Sehemu moja hapo atakapopita ni kwenye kiti cha enzi. Sina muda wa kukupitisha kwenye kila mistari, lakini nenda kasoma habari za kina Danieli. Ilikaa mpaka nchi ikatunga sheria, ikatangazwa nchi nzima, wanatafuta kumbana Danieli. Umewahi kufikiri nchi inatunga sheria kumbana mtu mmoja? Wamekaa kabisa, wametunga sheria asionekane mtu akumwabudu Mungu mwingine kwenye nchi, anayetafutwa na Danieli, na sheria ikapitishwa kwa nchi nzima. Wanachozuia nini? Alicho nacho Danieli. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Wanazuia kitu gani? Alicho nacho Danieli ndani yake. Okay. Ukicheki Ufunuo wa Yohana sura ya 13. Ufunuo wa Yohana sura ya 13. Ufunuo wa Yohana sura ya 13 mstari wa kwanza na wa pili alafu wa saba. Mstari wa kwanza na wa pili alafu wa saba.
Nami nikamwona mnyama, sura 13. Nami nikamwona mnyama akitoka ndani ya bahari.
Nikaona mnyama anatoka ndani ya bahari,
Mnyama huyo alikuwa na pembe 10 na vichwa 7, akiwa na taji 10 kwenye hizo pembe zake, na juu ya kile kichwa kulikuwa na jina la ukufuru.
pembe 10 na vichwa 7.
Mnyama yule niliyemwona alikuwa kama chui, miguu yake ilikuwa kama dubu, na kichwa chake kama simba.
Alikuwa kama chui, kama dubu, kama simba.
Lile joka likampa huyo mnyama nguvu zake,
Lile joka likampa mnyama nguvu zake,
kiti chake cha enzi na mamlaka makubwa.
likampa na kiti chake cha enzi na mamlaka makubwa. Kwa hiyo lile joka likampa mnyama nguvu zake na kiti chake cha enzi na mamlaka kubwa, kuitumia kufanya nini? Nenda mstari wa 7.
Pia akaruhusiwa kufanya vita na watakatifu
Akaruhusiwa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda
na kuwashinda. Akapewa uwezo juu ya watu wa kila kabila, jamaa, lugha na taifa.
juu ya watu wa kila kabila, jamaa, lugha na taifa. Nataka uone nini? Anasema hivi, yule mnyama alivyotoka, joka akampa uwezo mwingi na kiti chake cha enzi. Kiti chake cha enzi akitumie kufanya nini? Kufanya vita. Na watu gani? Watakatifu, ili awashinde. Sasa sikiliza, shetani afanye vita na watakatifu walioko mbinguni, anafanya vita na watakatifu walioko duniani. Silaha moja hapo anaitumia ni kiti cha enzi, mfumo wa kiutawala, mfumo wa kiutawala kwa wanadamu.
Mfumo wa kiutawala kwenye mazingira, akampa afanye vita na wanadamu. Unasema kitu gani kinatokea? Saa nyingine unapita kwenye vita za ulimwengu wa roho ambazo saa nyingine huna majibu nini kinaendelea kwenye maisha yako. Saa nyingine si vita ya ulimwengu wa roho tu, inakuja mpaka kwenye mwili. Walioko kwenye nafasi kwenye ulimwengu wa mwili wanapigana na wewe vita, na saa nyingine hata ukiwauliza kwa nini wanakupiga vita, hata wenyewe hawajui kwa nini wanakupiga vita, lakini wanajikuta tu wanakupiga vita. Unajaribu kucheki ofisini, unajaribu kucheki nyumbani, kwenye mazingira ulionayo, lakini kila mahali unapoinuka vita inatokea. Kila mahali unapotokea vita inatokea. Kila mahali unapokaa vita inatokea. Kitu gani kinatokea? Kuna mfumo wa kiutawala katika ulimwengu wa roho ambao unabana ulichobeba kisije kikatokea. Inawezekana ni mfumo wa kiutawala unaotoka kwenye familia, inawezekana ni mfumo wa kiutawala unaotoka kwenye jamii inayokuzunguka, kwenye mazingira, mfumo wa kiutawala unaotoka kwenye ukoo, mfumo wa kiutawala unaotoka mahali popote ulipo, lakini ni mfumo wa kiutawala kiroho mpaka kimwili. La, unapigana vita na wewe. Saa nyingine ukiuliza sababu, hata hawana sababu ya kukuchukia, lakini wanakuchukia. Hata hawana sababu kwa nini wanakusema vibaya, lakini wanajikuta wanakusema tu. Kwani kwa sababu wako under control na mfumo wa kiutawala wa mahali. Haleluya. Mungu asipoingilia kati akapindua, huwezi kwenda kirahisi kwenye kile ulichokusudia. Hagai, kazi mojawapo ya kupindua hivyo viti vya enzi ili nini? Upate mpenyo kwenye mazingira ya kiutawala ya kiroho na ya kimwili ulionayo. Kupindua kwa hivyo viti vya enzi ili upate mpenyo kwenye mazingira ya kiroho na ya kimwili ulionayo. Hagai sura ya 2 mstari wa 21 na wa 22. Hagai sura ya 2 mstari wa 21 na wa 22. Anasema hivi, sema na Zerubabeli liwali wa Yuda ukisema, nitazitikisa mbingu na dunia, nami nitapindua kiti cha enzi cha falme, nami nitaziharibu nguvu za falme za mataifa, nami nitapindua magari ya hao wapandao ndani yake, farasi na hao wapandao wataanguka chini, kila mtu kwa upanga wa ndugu zake. Sasa hajasema nitapindua kiti cha enzi cha mfalme, anasema cha falme. Unaelewa hiyo lugha? Nitapindua kiti cha enzi cha falme. Cha falme manake nini? Hauko mmoja. Haleluya. Falme manake ziko nyingi na zina mifumo tofauti tofauti ya kiutawala, na wanatumia kiti cha enzi kutawala, kuwapinga watakatifu mahali wanapotokea, kuwapinga waliobeba cha Mungu mahali wanapotokea, kuwapinga waliokubeba kusudi la Mungu, iwe ni ofisini, iwe ni familia, iwe ni kwenye biashara, iwe ni mtaani, iwe ni mahali popote. Cha Mungu kikishaanza kuinuka ndani yako, mfumo wa kiutawala wa eneo utaanza kupingana na wewe, tangu kwenye ulimwengu wa roho mpaka wa mwili. Usipojua namna ya kuingia kwenye ulimwengu wa roho na kufanya mapinduzi ya kilichokaa kwenye hicho kiti cha enzi katika familia, maana utaingia kustruggle kwenye hayo mazingira, ulichobeba hakitatokea, kwa sababu unapozaliwa kwenye ulimwengu wa roho tu, kiti cha enzi cha familia kinainuka, kiti cha enzi cha ulimwengu wa roho kinainuka. Ndio maana ukizaliwa mara ya pili kwenye ulimwengu wa roho, nyota yako inaonekana ya kwamba kuna mfalme amezaliwa kwenye hii familia. Nyota yako inaonekana kama ile ya Yesu. Kwenye ulimwengu wa roho wanasoma kuna mtu amezaliwa mara ya pili, kuna mtu kwenye hii familia atatupa shida. Cheki mfumo wa kitawala utakaposimama kuanza kupambana vita na wewe. Mapinduzi juu ya maneno uliyojinenea na kunenewa. Mapinduzi juu ya maneno uliyojinenea na kunenewa. Yohana sura ya 6, Injili ya Yohana sura ya 6. Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wa 63. Mstari wa 63 anasema hivi. Anasema hivi, roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno ninayowaambia ni roho tena ni uzima.
Ndiyo itiayo uzima. Mwili haufai kitu. Maneno ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Nataka uone nini? Kwenye kila maneno kuna roho. Kwenye kila maneno kuna roho. Ndio maana usisahau maneno unaojisemea na usisahau maneno watu wanaokusemea. Kwa sababu kama ni mema, kuna roho ya uzima iko nyuma hayo maneno, yanafuatilia kutekeleza hayo maneno yatokee kwenye maisha yako. Kama ni maneno mabaya, kuna roho ya mauti iko nyuma ya hayo maneno. Kazi yake nini? Wanafuatilia kutekeleza sawa sawa na ulivyonenewa. Ndio maana Yesu anasema maneno nayowaambia ni roho tena ni uzima. Kama maneno yanabeba roho, yanaposemwa, aina ya roho itakayokuwa nyuma ya maneno itategemea aina ya maneno yaliyosemwa. Na usipojua namna ya kupindua hayo maneno, utashangaa walichosema baada ya muda kinatokea. Alafu unajiuliza walisema hivi, alafu unashangaa kimetokea. Si kwamba kimetokea. Waliposema kulikuwa na roho nyuma ya maneno iliyokuwa inafuatilia hayo maneno kutekeleza, na hukujua namna ya kutangua na kupindua hayo maneno. Haleluya, haleluya. Biblia inasema mtu atashiba matunda ya midomo yake mwenyewe. Kuna yale ambayo umejinenea mwenyewe, kuna yale ambayo wamenenewa na watu. Lakini pia kuna maneno mengine yamenenewa kwenye eneo liloko ambayo pia yanahitaji kupinduliwa. Okay, ngoja tuangalie Mithali 11:11. Mithali 11:11. Mithali 11 mstari wa 11. Mithali 11 mstari wa 11. Anasema hivi. Mithali 11:11 anasema hivi: mji hutukuzwa kwa mbaraka wa wenye haki, bali mji hupinduliwa kwa kinywa cha waovu. Kama umesikia hilo neno. Mji unatukuzwa kwa mbaraka wa wenye haki. Kwa hiyo wenye haki wanapotamka baraka juu ya mji, mji unatukuzwa. Wenye haki wanapotamka baraka juu ya mazingira, mazingira yanatukuzwa. Yanatukuzwa manake nini? Yanaonekana, yanachanua. Lakini anasema mji utapinduliwa kwa maneno ya waovu. Kwa hiyo mkitamka baraka kwenye eneo, kabla haijachanua wanakuja waovu wanatamka baraka kupindua. Ukitamka baraka kwenye familia yako, na waovu wakikaa kwenye vikao vyao wanatamka laana kwa ajili ya familia yako. Wanapokaa kwenye vikao vyao wanatamka laana kwa ajili yako, na hujajua namna ya kupindua hayo maneno. Ndio maana utashangaa eneo haliendelei, eneo halikui, eneo halichanui, hakuna kinachotokea kwenye hayo mazingira. Kila plani unayopanga haifikiwi, kila kitu unachopanga hakitekelezeki, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye familia. Ndio maana kuna wengine wakiingia kwenye eneo wanafilisika, wakiingia kwenye eneo wanaugua, wakiingia kwenye eneo wanapata magomvi na mafarakano. Kitu gani kinatokea? Inategemea hilo eneo limetamkiwa kitu gani. Ninasema maneno ya waovu yanaweza yakapindua mji. Haleluya, haleluya, haleluya. Yanapindua kitu gani? Yanapindua maneno yaliyotamkwa ya baraka, yanawekwa maneno ya laana. Ndio maana lazima ujifunze kufuta kila neno lililotamkwa kwenye maisha yako na kutamka kinyume na kilichotamkwa kwenye maisha yako. Lazima ujifunze kufuta kila neno lililotamkwa kwenye mazingira yako na kutamka kinyume na kilichotamkwa kwenye mazingira yako. Kwa nini? Kwa sababu kwa maneno yako unaweza ukapindua nchi, na kwa maneno ya mji na kwa maneno ya waovu wanaweza ukapindua nchi. Maana yake nini? Ni vita kati ya waovu na wenye haki. Lakini inapita wapi? Kwenye maneno. Uje kuona watu wamesema tu kidogo wakakolapsi, hata kazi waliokuwa wanafanya hawawezi tena. Wamesema tu kidogo wakaacha na ambacho Mungu amewapa. Kitu gani kimetokea? Yale maneno yameenda kufanya mapinduzi ndani yake, na yeye hakujua cha kufanya. Haleluya, haleluya. Lakini Mungu wetu Ana uwezo wa kupindua maneno yaliyonenwa kwa ajili yako. Mithali 22:12. Tumalize hiyo tuombe. Mungu wetu ana uwezo wa kupindua maneno yaliyonenwa kwa ajili ya maisha yako. Ana uwezo wa kupindua kabisa. Na jioni ya leo ni jioni ya mapinduzi. Soma hiyo Mithali. Mithali 22:12. Mithali 22:12 anasema hivi: macho ya Bwana huwahifadhi wenye maarifa, bali huyapindua maneno ya mtu haini. Macho ya Bwana huwahifadhi wenye maarifa, bali huyapindua maneno ya mtu haini. Kwa hiyo Mungu ana uwezo wa kupindua maneno yaliyonenwa kwa ajili yako. Unaweza ukaingia mbele za Bwana na ukafanya mapinduzi juu ya maneno yaliyonenwa kwa ajili ya maisha yako. Inategemea unachagua yatokee au yasitokee. Usiyapuuze tu kwamba kwa sababu wanaonena inawezekana hawamjui Yesu, wanaonena inawezekana si watu ambao wewe unafikiri wanaweza wakatengeneza hayo mazingira, lakini sio wao wanatengeneza. Maneno wanayosema yanaenda kutengeneza hayo mazingira kwenye ulimwengu wa roho. Kwa Biblia inasema kabisa kwamba Bwana atatangua, Bwana atapindua maneno ya watu haini. Maana atapindua nini? Kama walitaja laana, manake anataja baraka. Kama walitaja ugonjwa, manake atataja afya njema. Manake atapindua kinyume na kile walichotamka kwenye maisha yako. Kwa hiyo unapoingia kwenye maombi, pindua, si tu kwamba unafuta, unapindua. Kupindua manake nini? Kitokee tofauti na walivyotaka kitokee. Si tu kufuta, unapindua. Kwa sababu unajua ukifuta hakitokei walichotaka, lakini pia hakitokei chanya yake. Ila ukipindua hakitokei walichotaka, kinatokea kinyume chake. Ndio maana ya kupindua. Haleluya. Kwa hiyo usifute tu, pindua. Kwa nini? Walisema nitaugua, nitakuwa na afya njema. Walisema sitafaulu, nitafaulu. Maana yake nini? Kile walichotamka kiwe kinyume na walivyotamka. Na ukienda kwa staili hiyo kwenye maisha yako, ni vita nzuri. Ukiingia. Haleluya. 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 Tunataka tufanye maombi. Tunataka tufanye maombi alafu tutaingia kwenye misa. Lakini tunataka kufanya mapinduzi. Mwambie mwenzio ni saa ya mapinduzi. Ni saa ya mapinduzi. Chochote kilichonenwa kwenye maisha yako ambacho hakipaswi kutokea ndani ya mwaka huu. So kuna wengine wameshawekewa mipaka ya kwamba hatavuka hapa. Kuna wengine wameshawekewa mipaka kwamba hiki kitakufa, hakitakuwa. Kuna wengine wameshawekewa mipaka, huu mwaka hatamaliza. Lazima tupindue kwenye ulimwengu wa roho. Kumbuka tuko mwanzoni mwa mwaka. Na hapo ndipo ambapo ni lango kubwa sana la ulimwengu wa roho la majira mapya na nyakati mpya. Na hapo ndipo ambapo shetani anapanda mbegu na Mungu anapanda mbegu. Usipojua namna ya kuwahi kwenye hilo lango na kupanda kinyume ambacho shetani amepanda kwenye maisha yako, utashangaa vitu vinatokea kwenye maisha yako ndani ya huu mwaka, unajiuliza vimetokea wapi? Na ni vitu vilipandwa kwenye maisha yako. Vilipandwaje? Inawezekana kwa maneno uliyonenewa. Sasa nisikilize. Kwenye maombi kama haya, Mungu hatumii kanuni. Haleluya. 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 Kwenye maombi kama haya, mapinduzi hayatumii kanuni. Ni Mungu anakuja kama Mungu. Akisema mfungueni, mwacheni aende zake, hawaruhusi kuuliza kwa nini. Haleluya. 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 Unajua kuna maombi ya shetani kuitwa mahakamani na kuna maombi ya shetani kupewa hukumu iliyosomwa kwamba huyu kesi yake imeisha. Shetani anauliza imeishaje? Mungu anamuuliza hujui kilichofanyika msalabani? Una madai yoyote? Nenda msalabani. Haleluya. Haleluya. Sasa Biblia inasema hati ya mashtaka iligongelewa msalabani. Kama aligongelea hati ya mashtaka msalabani, kuna mashtaka mengine hatutakiwi kuitwa mahakamani. Hukumu ilishasoma tayari.
Haleluya. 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 Simama kwa miguu yako. Wanakwaya panda hapa juu. Tutaenda kuomba. Sijui ni kitu gani unataka Mungu apindue kwenye maisha yako. Kama ulivyotakiwa kukibeba, uko tayari kuacha hicho hicho ulichokuwa unafanya, lakini unahitaji kufanya mapinduzi kwenye ulimwengu wa roho. Inawezekana ni viti vya enzi vimekufunga, kwa maana ambavyo kila mahali unakokwenda utawala ulioko kiroho na kimwili unakukataa. Na ukiuliza kwa nini unakukataa, huna majibu kwa nini unakukataa. Ujue ni vita ya viti vya enzi vinapambana na wewe. Saa nyingine huna hata makosa. Kamuuliza Yesu kama alikuwa na kosa. Pilato mwenyewe alithibitisha, sioni kosa la mtu huyu, lakini bado akamhukumu. Sasa kama hana kosa unamhukumuje? Sasa ni vita vya viti vya enzi. Kuna adhabu nyingine utapata haukuwa unastahili, ila ni vita ya mfumo wa kiutawala wa eneo. Haleluya. Haleluya. Baada ya maombi haya, wale wanakwaya wanaoimba kwenye misa ya liturujia watakuja upande huu kwa ajili ya kuandaa ibada ya misa. Yale yo makubwa